Wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, lile jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu sana, hatimaye mnyama Simba anashuka dimbani leo kumkaribisha Raja Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Ni hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama unavyoona wana Simba wako hapa tayari, wamependeza, wanawaka, wanang'ara. Mrembo, mambo vipi?
Poa, habari?
Safi, mzima?
Mzima.
Kwema?
Kwema za wewe?
Mapema Vipi leo?
Kabisa. Tunaua. Si ndo Simba. Yaani Simba inaga mbambamba siku zote na tunajiamini, ndio maana tunakuja kujaza uwanja. Na tunaamini leo tunapiga.
Tunaanzia na kujaza uwanja. Vipi mamangu, uwanja unajaa?
Yeah.
Tuangalie kamera kule, uwanja unajaa
Uwanja unajaa. Uwanja unajaa tena sana.
sana.
Hii ndio kwanza saa 8. Ingia ndani uone.
Ni kwa mara ya kwanza Simba nakutana na Raja Casablanca, hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Vipi wana Simba, mnasemaje kuhusiana na hili?
Kiufupi tu tuseme kwamba timu yetu ni mzuri. Tumejipanga vizuri na tunajiamini pia. Ipo siku. Yaani leo tunakuja kuonyesha Raja Casablanca kwamba sisi ni nani. Yeah.
Umeanza na manjonjo, hebu tupe. Sasa kawaida ya mashabiki wa Raja Casablanca wakiwa kwao pale Morocco wana hatari bana. Bila shaka mnalifahamu vibe lao. Nyie mmewaandalia surprise gani hawa wachezaji wao?
Sisi kama unavyojua kwamba yoyote itakuja taifa, timu yoyote itakuja taifa, si wana Simba tunajiamini na timu yetu. Kwa hiyo yani Raja Casablanca leo wanakufa nyingi. Yaani imepungua 3.
Imepungua?
Yaani zimepungua 3. Yeah.
Mashabiki mmejipanga?
Asante. Yaani tumejipanga vibaya mno. Yeah.
Unajiamini sana?
Yaani sana najiamini na Simba yangu, najua inaweza. Kwa Mkapa hatoki mtu, najua Hatoki mtu.
Kwa Mkapa? Wewe umetokea maeneo gani kwanza?
Natokea Chamazi.
Chamazi mpaka hapa.
Ndio ujue kwamba mimi naipenda timu yangu. Yeah.
Na ushindi.
Yeye ushindi kabisa.
Umezungumza tatu, mwanangu ni rahisi hizo tatu.
Mwanangu pale ukimcheki pale Melex do huko, yani wewe mvurugu tu uko ndani.
Leo
Yaani wewe vurugu tu uko ndani.
hamtakuelewa chochote, mnataka ushindi.
Kabisa.
Tofauti na hapo
Matokeo yana aina tatu. Kwa hiyo sisi tunachotaka kushinda, lakini kitachotokea chochote tutamshukuru Mungu, lakini mimi na imani yangu na Simba yangu tunashinda kabisa.
amna katika wachezaji wako yupi ambaye unahisi hatakosa kufunga goli katika hayo matatu ambayo umeyataja?
Chama ta Sakho mbele.
Katika hao magoli matatu lazima Sakho atupie.
Sakho namwamini sana, Chama namwamini, yani Boko, yani karibia wachezaji wangu wote wa Simba nawaamini wanaweza sana, wanaweza.
Na Mama Samia ameweka mpunga kwenye kila goli.
Milioni 5.
Milioni 5.
Kwa hiyo tunashinda.
Hapo mna milioni ngapi? Leo kuna milioni ngapi tunaondoka nazo?
Kede kede.
Milioni kede kede. Waite basi mashabiki wenzio kwanza. Una furaha afu kabla mechi haijaanza. Unajua mimi sielewi furaha shoga yangu. Hebu niambie, kwema hii furaha?
Mimi siku zote nikija Taifa ndo nilivyo. Kwanza naamini kwamba nikitoka nayo furaha mpaka kufika hapa najua timu yangu inafanya jambo. Kwa hivyo cha kuhamasisha mashabiki wa Simba waliokuwepo nyumbani wajitokeze kwa wingi sana, muda bado.
Muda bado.
Mechi saa 1. Kwa hiyo mpaka kufikia sasa hivi na imani wengine wanajitoa majumbani kwao. Sawa. Kwa hiyo sisi tuna imani mashabiki wa Simba watakuja kwa wingi sana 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 sana, na imani nao wengine wanafika.
Mashabiki
Bado muda sana.
unawaambiaje Raja Casablanca?
Leo imekula kwao.
Leo?
Leo imekula kwao.
Lakini mchezo wa kwanza ulisikia walimfunga mtu 5.
Ya, kumfunga vipi si tano kula haijalishi. Amekuja kwa Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu. Hii ndo Simba. Hatoki mtu. Amekunya hizi 3.
3. Raja.
Ya.
Raja 3.
Tunawafunga.
Nyie.
Simba inaga mbambamba. Ya.
Mnajiamini.
Tunajiamini.
Ushindi muhimu.
Kuingia ndani.
Nikushukuru, shukrani sana.
Aya, asante sana.